We msichana mwenye kimbelembele, unatoa nini jamani katika chumba changu? Hichi chumba ni cha kwangu peke yangu, sio cha mtu, wala sipaswi kushia na mtu. Unafanya nini huku? Ujue hii nyumba mimi sielewi. Mimi nilipofika hapa nimeuliza kabisa, jamani, jamani, mimi nalala wapi? Hakuna mtu yoyote ambaye ananionyesha, sio mama yako, sio mtu yoyote. Mnategemea mimi nalala wapi? Chumba nilichokiona kina nafuu ni hiki. Ulitaka nikalale na mfanyakazi eh? Yaani wewe ulale kwenye kitanda chote hichi peke yako, we nani bwana eh? Hata kama wewe hapa nyumbani kwenu, lakini hata sisi huyu baba yetu mkubwa, baba mkubwa ni sawa na baba. Unanisikia vizuri? Ndio maana niko katika chumba hiki. Nadhani umenielewa sasa. Mimi sipendi kulala na mtu yoyote, na nyumba nzima wanajua hilo. Hapa ni nyumbani kwetu, hautonipangia ni kitu gani cha kufanya. Baba yako mkubwa ana chumba chake, nenda kamfuate ukalale huko, lakini sio hapa. Aidha ukalale na mfanyakazi ama ukatafute sehemu ya kulala, kwa sababu hapa siwezi kukuruhusu hata kidogo. Yaani Rian, nijikute nalala na mtu, mara nimegeuka nimemgusa mtu, hata dakika moja. Wazazi wangu walifanya kazi, mimi nikapata hiki kitanda. Aliyekuambia kwamba wazazi wa mtu hawajafanya kazi nani jamani? Hivi hujaacha majidai? Kumbe wao wafanana na mama yako. Sikiliza nikwambie, hapa mimi siondoki, na ukitaka wewe ndo uhame, tafuta chumba. Hapa si nyumbani kwenu, unaweza kutafuta chumba kingine chochote, hata ukalala hekaluni, nani ambaye anajali? Lakini mimi hapa unitoi. Alafu wewe badala uishi na wenzako kwa upendo, unaishi na wenzako kwa eh? Wewe nini bwana? Tulia hapo hapo, kimbelembele mkubwa wewe, usinipangie mimi. Mimi najua ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya. Wewe ndo umekuja katika hii nyumba, nenda kamuulize babako mkubwa utalala wapi, lakini sio katika kitanda changu, na siwezi kuliruhusu hilo. Labda niwe sipo katika nyumba hii. Unanisikia wewe, mgeni mwenye kimbelembele unayeparamia chumba chochote na kuingia? Kwanza nitajuaje wewe sio kibaka? Wewe sio kibaka? Toka bwana we, toka chumbani kwangu. Ama kweli naiona changamoto ya ba mkubwa. Ba mkubwa ana changamoto jamani, kwa hivi vitu ambavyo naviona nyumbani. He, jamani, ngoja kwanza nikae kwa utulivu niangalie vizuri, alafu uone bomu litakavyolipuka. Haiwezekani eh? Nikamuuliza babangu mkubwa nalala wapi? Wewe unaona hiyo ni sawa? Jamani, duniani kuna vituko. Nalala hapa. Mama, mimi nadhani nimefanya zaidi ya kile ambacho ulichokuwa unahitaji. Kwa kweli niseme tu, mimi nimevunjika moyo. Nimeenda kwa rafiki yako, lakini bado nimekaa pale kwa muda mrefu na sikufanikiwa kumwona huyo mtoto wake. Nikwambie tu, Robert hataki simu yangu na alishaniandikia yeye anachoweza kuwa karibu na mimi ni urafiki tu, hataki kitu kingine chochote. Kwa hiyo mama yangu, kama ni mipango yako nadhani imeshindwa. Mwacheni kijana wa watu atafute mtu anayempenda. Mama, mimi nadhani kwa sasa hivi ni wewe kuweza kunishughulikia nikapata kazi kwa baba yake na si vinginevyo.
Utapataje kazi kwa baba yake? Unaona utapataje? Kama hauko karibu na Robert, unawezaje kupata kazi kwa baba yake? Hebu nenda wewe katafute hiyo kazi kwa baba yake. Nimejaribu kukaa karibu na Sia ili aweze kuongea na mtoto wake. Inaonekana Sia hawezi kumcontrol mtoto wake kabisa. Hawa watoto ni kama wamemzidi, wamemzidi kabisa. Yaani hata afanye nini, Sia watoto wake hawamsikilizi tena. Inabidi nitafute njia nyingine ya kuweza kumwingiza Robert katika mikono yako, la sivyo nitaongea na Sia aweze kuongea na mume wake uweze kupata kazi, lakini sina uhakika sana.
Mama, unajua hatuwezi kuishi namna hii eh? Hatuwezi kuishi hivi hata kidogo. Mama, kama jambo moja limeshindikana, hakuna haja ya kulazimisha, kwa sababu huwezi kujua huyu Robert ambaye mnanisukumia atakuja kuwa ni mtu wa namna gani. Kwa sasa hivi mnaweza mkamwona mpole, mnaweza mkamwona mwenye nidhamu, mnaweza mkamwona ni mtu ambaye anajituma, lakini hujui huko mbeleni. Mimi naona kabisa mimi na Robert hatukupangwa kuwa pamoja, kwa sababu hata nikijaribu kumweka karibu, Robert hataki hata kidogo, na mimi siwezi kulazimisha hilo.
Sio kwamba sikuelewi Teddy, na kuelewa mwanangu, lakini ninachofikiria ni kwa namna gani ambavyo Sia ameshindwa kumbana kijana wake mpaka kakubaliana naye. Lakini pia nafikiria maisha yetu, unajua pesa zinakwenda kuisha kabisa. Ni familia gani ambayo itaweza kutuokoa? Ilikuwa ni familia hiyo, kwa sababu hiyo familia ni familia hitajika ya watu wanaojiweza, na mimi sikutaka kukaa katika familia maskini hata siku moja. Mwanangu, inabidi nitafute njia nyingine, sikubali kushindwa.
Mpenzi, unafahamu kwamba Ryan ameshagundua kila kitu ambacho tuko nacho. Amegundua kwamba tuna mahusiano. Alinifuata wakati naingia nyumbani. Alinitishia. Unajua Ryan ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Ameshaona amekupoteza na anajua kabisa wewe ni kitu chenye thamani. Ni mtu ambaye una value kubwa. Kwa hiyo alivyonifuata ni kana kwamba vile anataka mimi na wewe tuachane. Mpenzi, tafadhali kuwa makini sana na Ryan, naogopa.
Hebu Felicia, Ryan asikutishie kitu chochote. Anakupa chakula? Hapana. Labda kama alikuwa anakupa chakula. Lakini Ryan ni mtu mdogo sana katika maisha yangu. Hana nafasi yoyote katika maisha yangu. Hata kama nina kipato kidogo, lakini Ryan hawezi kunifanyia kitu chochote. Yule ni mtoto tu, tena mtoto mdogo katika haya maisha. Anategemea mali za baba yake ndipo aweze kuja kutishia mtu. Na ana tabia tu za kutukana, ndivyo alivyo. Kwa hiyo mwache aendelee na maisha yake hayo.
Na isitoshe yule kama sio baba yake, sidhani kama angekuwa Ryan huyu ambaye yuko sasa hivi. Ryan anadharau, Ryan anatukana. Yaani Ryan anaweza akakufanya ukajisikia kama mtu usiyekuwa na thamani katika hii dunia. Sijui ni kwa sababu gani msichana yule yuko namna hiyo. Sipendezi na tabia yake kabisa. Hata urafiki na mimi na yeye naona kwa sasa umefika mwisho. Siwezi kuwa na rafiki ambaye asiyeheshimu mipaka. Yeye alishashindwa na wewe Justin. Mimi nimechukua usukani, mpenzi wangu. Nimeamua kukutunza na kukulea. Nimeamua kukufuta majeraha ambayo aliyasababisha yeye. Sasa hivi anakuja anapigana vita na mimi. Kwa kweli siwezi kumwacha.
Mimi nadhani kitu sahihi ni wewe kuweza kumwacha yeye akaweza kuendelea na maisha yake. Ni kuweza kutambua kwamba sasa hivi Ryan sio rafiki yako tena. Kama mlikuwa mmezoea kukaa na kuongea, sasa hivi sio rafiki yako tena, kwa sababu ni lazima atakupiga kwa mipigo ile ile ambayo wewe umempigia. Hatukatai, wewe na mimi ni kama tumemsaliti Ryan, lakini tumemsaliti baada ya yeye kutenda makosa. Kwa hiyo kuwa makini sana na Ryan, kaa naye mbali, kwa sababu sio rafiki yako tena.
Rafiki yangu, sijui huku tunakoenda itakuwaje. Naona kabisa nikiharibiwa kazi. Naona nikiharibiwa kazi. Na mimi hii kazi ni kazi ambayo nimeitegemea sana. Ni kazi ambayo imenipa matumaini. Sijui kwa sababu gani huyu mzee jamani anataka kuniharibia kazi. Yaani yeye kila kitu anataka yeye apate wa kwanza. Akikuta nimempelekea bosi kitu analalamika. Nakwambia hapa nilipo, huwezi amini ameninunia. Haongei na mimi na nimempelekea chakula amesema hataki tena.
Mape, usimpe nafasi yule mzee. Yule ni mtu mzima, aendelee na maisha yake. Yaani kwa nini akuharibie kazi? Mape, sikiliza nikwambie, wewe ndo ambaye utampa funguo wa kukuharibia kazi ama hautompa, kwa sababu huwezi kuacha kumhudumia meneja eti kwa sababu ama mkurugenzi eti kwa sababu yake, kwa sababu alikuleta ili ufanye kazi, na wewe unafanya kazi yako namna ambavyo inavyopaswa kufanya. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na woga. Unakuwa na woga gani? Wewe fanya kazi yako.
Yaani nikwambie kabisa, huyu mzee ananiambia na kunitishia kwamba atawaambia watu kwamba mimi nilikuwa najiuza. Unafikiri mimi nilijiuza kwa kupenda? Maisha yalinifika kwenye koromeo, nikawa sina kitu chochote cha kuweza kufanya. Nilichokifikiria ndo hicho. Nilikuwa sina mtaji, sina kitu chochote. Sasa nina kiungo, nifanye nini? Nikakitumia kiungo changu. Ndipo tulipokutana na huyo mzee. Mimi siogopi kumwambia mtu mapito yangu, kule nimeshapita. Sasa hivi nataka nifanye kazi.
Wala sikutishie, hawezi kukufanya chochote. Kama unafanya kazi yako vizuri, nadhani katika hii kampuni hakuna mtu ambaye atakaye kusumbua. Unachotakiwa kukifanya ni kufanya kazi kwa usahihi. Huyo mzee hata abinuke, hawezi kukufanya kitu chochote. Kama amekataa kula, huna haja naye, lakini chakula si ulimpelekea? Basi muache. Ye mwenyewe atakapoumwa na njaa, bwana atakula. Ukiona mtu anakataa na chakula, basi njaa hana. Eh? Wala hata lisikuumize akili. Ba mkubwa, mimi nyumbani kwako nimefika, lakini sijapendezwa na utaratibu ulioko nyumbani kwako. Mkeo wako na mtoto wako kwa tabia ambayo wanayoendelea nayo, ba mkubwa, itakuwa ni ngumu ngumu kuishi na watu kama hawa. Jana nimefika tu, nakwambia tena, mamkubwa alivyoanza kunitolea mineno. Mimi mamkubwa, nimekuja tu kusoma tuition. Kwani mamkubwa hujawahi kumwambia mke wako kwamba wewe ndio unayenisomesha? Eh?
Hujawahi kumwambia mamkubwa kwamba wewe ndo ambaye unahusika na mimi?
Emi, hayo ni masuala yangu mimi na mke wangu. Mimi nimekuleta hapa kwa sababu uweze kusoma tuition. Na kujua wewe ni mkorofi, na najua pia mke wangu ni mkorofi. Kwa hiyo mtakapoendeleza ukorofi katika hii nyumba, hatutofika mahali popote. Utakapopangiwa kazi na mke wangu, ili mradi tu isiwe ni ya kuumiza, unatakiwa ufanye. Atakapoongea na wewe, msikilize kama ni kitu cha maana. Kama haujapendezwa nacho, utakaa chini na kuniambia.
Nakuelewa ba mkubwa. Sasa uliniitia nini huku kama nyumbani kwako familia yako hainipendi? Ba mkubwa, mimi ni wa kuingia chumbani kwa mtoto wako naenda kulala, alafu mtoto wako ananiambia kwamba siruhusiwi kulala pale, mimi ni mchafu. Eh? Ba mkubwa, huyu Ria ni huyu wa kuniambia mimi hivyo? Mimi na Ria ni simarika mamoja. Ba mkubwa, hebu ongea na mwanao jamani. Ba mkubwa, sio tabia nzuri. Unajua ba mkubwa, nakubali mimi nina mdomo, lakini mimi sipendi kuonewa hata kidogo.
Huyu Rian ndiye aliyekwambia hivyo? Ana matatizo gani huyu binti? Ana shida gani katika akili yake? Nitazungumza naye. Cha msingi ni wewe kuweza kuishi kwa amani hapa nyumbani. Nimekuleta karibu na mimi kwa sababu unajua ni rahisi kuweza kukutizama ukiwa karibu na mimi kuliko ukiwa mbali huko, na ndiyo maana nimekuambia uje hapa. Kwa hiyo natumai Emily, huku nyumbani kutakuwa na amani. I want only peace katika nyumba yangu.
Hey, nikupe mchapo mzee wangu, nikupe mchapo. Sijakupa mchapo siku nyingi. Huko ndani nakwambia kama jeshini. Umekaona kale kasichana kalikokuja? Nakwambia kamekuja kama tarumbeta vile, tarumbeta inataka kupulizwa vile mzee wangu. Kala chakula cha mama mwenye nyumba, kasafisha, nakwambia ule msichana anakula. Utasema jamani hajawahi kuona chakula. Huku anakula, huku anamong'oso. Mama mwenye nyumba tu hajaangalia kwenye friji lake. Akitoa macho kwenye friji, anakuta pakavu, peupe. Sasa hapo ndo shughuli itakapoanza. Nakwambia tena mzee wangu, yani uko ndani kivumbi, mambo ndo kwanza yanaanza kunoga.
Yaani wewe Ana, eh? Jinsi ulivyo na damu ya kunguni, eh? Kama alivyo baba yako, ukiona umeanza kukataliwa na ndugu zako, tambua kwamba wewe ni una damu ya kunguni. Sasa nikwambie tu, ni bora ukaanza kujipanga, kwa sababu haka kasichana kaliko kuja, hata mimi nakaona hakana nia nzuri. Yaani kamekuja kama vile kamekuja vitani, kameshajiandaa, kana kila aina ya bomu, kana subiri tu wa kumrushia.
Sasa mzee wangu hapo unaniona mimi najiandaa na nini? Mimi mwenyewe na mabomu yangu. Nachomoa huku, nachomoa kule. Huyu msichana ataniweza wapi? Mimi mwenzako na akili ya huko Uswahilini. Changanya na akili ya kubeba mabobo. Jamani hapa nakwambia ubongo yani huko juu juu hivi. Hapa nikikwambia tu, wakati mwingine nasikia ubongo wangu unatembea, wakati mwingine nasikia ubongo wangu umesimama, wakati mwingine unarukaruka. Yani ni tafrani. Kila mahali yani ni shida tu, ni shida tu. Kwa hiyo mzee wangu nakwambia msichana naacha kwanza amuonyeshe shangazi, amuonyeshe bilinge, alafu sasa mimi naingilia katikati yao, naleta mpasuko. Mimi mtu wa mpasuko.
Kila laheri katika mipasuko, lakini angalia wakati unapasua mipasuko, sije ukatengeneza maandaki wengine wakapotea kabisa. Zingatia tumbo langu, hilo ndo la msingi. Wakati mnapiga mipasuko, tambua kuna mzee huku anatakiwa kula, ili na wewe niweze kukulinda. Mimi nakulinda na wewe unanilinda, kwa sababu hata hivyo kiwa unanihadisia mambo ya huko ndani yanayotokea, mimi hayanihusu. Mimi ni mtu wa nje, natunza ulinzi wa nje na walinda nje. Huko ndani mtajuana wenyewe. Ukiweza hata mmoe kipara mama mwenye nyumba.
We nawe kama ufurahi umbea, kumbe na wewe unataka kujua yaliyojiri. Mimi rekoda yako. We mzee vipi? Mimi nakujua tu tumbo tumbo. Ngoja nikakuletea ugali wa jana, maanake huo ndo ulipo. Makabichi ya kuiva vizuri, chumvi ilikuwa kwa mbali, chumvi ilifichwa.
Si uniletee kile kizurizuri ambacho huwa unanileteaga. Niko hapa na mimi nitakuwa naangalia ustaarabu. Hana wewe bwana, mimi ni baba yako, wewe ni rafiki yako.
Kwa kweli nimeshangaa sana. Siku ya kwanza wewe unasoma, tena unasoma kwa bidii kabisa. Umenivutia. Kwa majina naitwa Fina. Unaitwa nani mwenzangu? Kwa majina naitwa Ana. Nafurahi kukufahamu.
Nasoma kwa sababu hicho ndo kilichonileta hapa. Niliahidi kusoma kwa bidii na kujituma zaidi katika masomo yangu. Ndio maana umenikuta hapa nikiwa nasoma. Basi ni vizuri, tena vizuri sana. Na kiukweli mimi napenda rafiki msomi. Mimi nafurahi kuwa na rafiki msomi. Unajua kwa sababu gani? Atanivutia zaidi katika kusoma na atanifanya na mimi nisome kwa juhudi. Ndio maana napenda rafiki msomi. Na ukiwa unahitaji kitu chochote, unaweza kuniambia. Hata kama kitabu kimemiss, unataka ukisome, unaweza kuniambia. Naweza nikatafuta kitabu na tukasoma kwa pamoja na ukanisaidia na mimi. Mimi ni mzito kidogo darasani. Nafurahi kusikia hivyo. Na wewe kama una moyo kama wa kwangu, endapo tukisoma kwa bidii, sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitakachotushinda darasani. Darasani tutakuwa tunaenda kukaa kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo hatujaelewa vizuri. Kwa hiyo usijali, nitakapokuwa nakuja library nitakuwa nakutafuta ili tuweze kusoma sote, na kitu ambacho wewe utakuwa unakielewa utanielekeza na mimi, na kile ambacho mimi nakielewa basi nitakuelekeza na wewe. Usijali, tutashirikiana sote katika kila jambo na tutahakikisha tumemaliza topic hata kabla ya mwalimu kuingia darasani. Nasoma hivi ili kumvutia mama yangu na baba yangu. Unajua ni watu ambao wanatamani kuweza kuniona mahali fulani, na mimi pia natamani niweze kufanikiwa kama dada yangu. Dada yangu yuko Paris, anafanya kazi kule, ameajiriwa katika moja ya kampuni ambayo ni kampuni kubwa sana duniani. Natamani kufanya kazi na makampuni makubwa, ndio maana nafanya juhudi. Ongera sana Fina, angalau wewe una watu ambao wanakuangalia. Ongera sana. Kwa kweli mimi ninasoma ili niweze kumsaidia mama yangu, na najua huko anakoenda ni sehemu ya uzee zaidi. Hatakuwa na mtu yeyote wa kuweza kumsaidia. Niko mimi na mama yangu tu na mdogo wetu. Kwa bahati mbaya baba yangu alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo kama mimi nisipojitahidi, maana yake nimemwangusha mama yangu. Ndio maana napenda kusoma, na hicho ndo kitu kinachonimotivate. Pole sana, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu, na nakuahidi utafanya vema na mama yako atakuwa proud na wewe.